Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema mfumuko wa bei uliopo nchini kwa sasa kwa kiasi kikubwa unachangiwa na vita baina ya nchi za Urusi na Ukraine. Akiwa ziarani mkoani Geita, Rais Samia amesema awali kontena moja la bidhaa lilikuwa linasafirishwa kwa kiasi cha dola 1800, lakini hivi sasa kontena moja ni dola 8000 mpaka dola 9000. Hivyo serikali itaendelea kutoa ruzuku kufidia bei hizo.
Huko duniani huko kuna vita baina ya nchi mbili, na katika zile nchi mbili zinazopigana, moja inatoa kwa kiasi kikubwa gesi na ndiyo inayotumika huko duniani. Kwa sababu kuna vita, gesi ile haitoki. Kwa hiyo nchi zote za kule Ulaya na Marekani wamegeukia mafuta ambayo sisi tulikuwa tunanunua. Kwa hiyo kwenye mahitaji makubwa ya mafuta lazima bei itapanda. Kwa hiyo bei duniani ya mafuta imepanda. Na mnajua ikipanda bei ya mafuta, dizeli inayoleta bidhaa kutoka nje kuja kwetu ambayo meli inatumia inapanda. Tulikuwa tunasafirisha kontena moja kwa dola 1800. Sasa hivi kontena moja ya bidhaa ikija kwetu, ile kutoka nchi iliyotoka mpaka hapa ni dola 8,000 mpaka 9,000. Kwa hiyo bidhaa kwa mtindo huo zinapanda bei. Lakini mafuta yanavyopanda bei yakifika hapa kwetu, mwenye gari akinunua ananunua kwa bei kubwa, kwa na yeye anairudisha kwenye nauli, si ndio? Hata bodaboda, wanangu wa bodaboda wako wapi? Onesheni mikono. Nanyi mnavyonunua mafuta ndivyo mlivyorekebisha bei, si ndio? Lakini nanyi ni wanabwanga, hamkuwaonea huruma wenzenu mkasema hatupandishi bei. Mnanunua mafuta na nyinyi mmepandisha bei. Tunachokifanya serikalini ili kupunguza makali, kwa sababu mwenendo wa kupanda bei mafuta utakwenda na kushuka polepole polepole kwa sababu ya vita ile inayopigana. Dunia nzima tunaziambia zile nchi mbili kuacha kupigana, kwa sababu wakiacha kupigana tutapata unafuu wa mambo mengi tu. Moja katika nchi zinazopigana tulikuwa tunaagiza ngano kutoka kwao, karibu 45% 50% ya ngano inayotumika Tanzania tulikuwa tunaagiza kutoka huko. Sasa haiwezekani. Kwa hiyo ngano nayo sisi kwetu afadhali, lakini nchi nyingine huko mikate sasa ni kwa mgao. Kwa hiyo haya madhara si ya Tanzania peke yetu, dunia nzima. Tunachofanya serikali, tunajaribu kutoa ruzuku. Kama mlisikia mwezi uliopita nilisema natoa ruzuku ya bilioni 100 kufidia kwenye mafuta ili bei zishuke. Na mwezi huu bei zimeanza kushuka polepole. Tutaendelea kutoa hiyo ruzuku mpaka duniani kukae sawa.
Awali akizungumza, mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule amesema kiasi cha shilingi bilioni 190 zimetolewa kwa mkoa wa Geita kwa ajili ya miradi ya maendeleo, hali ambayo imeleta mapinduzi makubwa ya kimaendeleo.
Katika mkoa wa Geita tumefanikiwa kupata shilingi bilioni 190 kwa ajili ya miradi ya elimu, miradi ya afya, barabara, umeme, maji na kila sekta. Mheshimiwa Rais, kwa eneo la Chato kwa muda mfupi amefanikiwa kupata bilioni 22.2 kwa miradi ya elimu, afya na maji, ukiacha hospitali ya kanda ya Chato, ukiacha uwanja wa ndege ambao pekee ulikuwa unapata hela zake. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa tulipo ni Bwanga. Bwanga ndani ya muda mfupi wamepata shilingi milioni 642, kitu ambacho wanasema hakijawahi kutokea katika historia ya kata ya Bwanga. Bwanga wanazo shule tatu za msingi, wanazo shule tatu za sekondari. Zote ukienda zina majengo mapya ambayo yamejenga ndani ya muda huu mfupi. Ukienda kituo cha afya kuna majengo yamejengwa mapya. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa tulipo unaona kuna nguzo za taa. Hapa Bwanga palikuwa ni giza usiku, wana hofu. Ndani ya huu mwaka Mheshimiwa Rais, Bwanga imekuwa kama Ulaya, ukipita hapa usiku ni mchana kwa sababu ya taa ambazo zimewekwa ndani ya huu mwaka mmoja. Mheshimiwa Rais, katikati ukipita umeona mnada mkubwa wa mifugo. Huo mnada Mheshimiwa ni wa kisasa sana. Ukiingia ndani ng'ombe ananunuliwa kama unaona sinema, lakini ni ndani ya huu mwaka umekamilisha huo mradi kwa wewe kuleta fedha katika mnada ule.
Kwa upande wake, mbunge wa Chato Medard Kalemani amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kupeleka miradi ya maendeleo Chato. Katika ziara yake pia Rais Samia Suluhu Hassan amezungumzia suala la ardhi na kueleza kuwa Tanzania inayo ardhi ya kutosha na kuwataka wafugaji wenye idadi kubwa ya mifugo kuipunguza.
Umeleta fedha nyingi sana kwenye jimbo letu la Chato. Hapo tunapoongea fedha bilioni 22.26 umetuletea ndani ya miezi iliyotaja. Asante sana Mheshimiwa Rais. Lakini kama haitoshi Mheshimiwa Rais, najua unaendelea kutuletea pesa nyingi. Umeleta pesa za Uviko Mheshimiwa Rais. Umetuletea bilioni 3.24. Na kwa taarifa tu kwa umati Mheshimiwa Rais, umetujengea madarasa 185 ndani ya miezi miwili. Mheshimiwa Rais, asante sana. Na katika madarasa Mheshimiwa Rais ya Uviko tumejenga shule mpya za sekondari ndani ya miezi miwili mpya 13. Haijawahi kutokea Mheshimiwa Rais. Asante sana. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, umeendelea kutuletea pesa kwa miradi ya maji. Na ndugu zangu wa Bwanga, Mheshimiwa Rais, usiwaone hivi weusi weusi, walikosa maji. Walikosa maji. Na wewe kwa huruma yako, ndugu zangu wananzengo wa Chato na Bwanga, niwaletee taarifa. Juzi mimi nimeitwa Ikulu na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenda kusaini mkataba wa trilioni 1.07 za miradi ya maji katika miji 28 ya nchi yetu. Na katika miradi hiyo sisi hapa Chato tunapata kata 11 ikiwemo Bwanga. Pigeni makofi mengi sana. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, tatizo hili umelitatua. Naamini utakaporudi safari nyingine uwe usiweusi utauona, watakuwa wameoga maji yako Mheshimiwa Rais vizuri sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kero ya maji wananzengo wa Bwanga kama mnavyojua imetutesa muda mrefu. Tiba yake sasa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuletea bilioni 30 kwa ajili ya miradi ya maji. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa barabara umetuletea kwenye kipindi chako bilioni 2.6. Tumelima barabara za vijijini na hapa Bwanga tuna takribani kilomita 23 za barabara za TARURA. Tunakushukuru, umetuletea pesa, tumelima barabara kilomita 5 ya kutoka hapa kwenda kituo cha afya imekamilika. Tunakushukuru sana.
Hii ni QTV Updates.